Kwa mawazo na kwa nguvu.
Hebu umechanganya maneno mengi na kuuliza amri ya kwanza ya Mungu unaijua ni gani?
Ndio. Mpende Mungu wako wako wote.
Kwa moyo Mungu wangapi?
Si Mungu ni mmoja?
Very good. Kwa hiyo amri ya kwanza ya Mungu ni kumjua Mungu huyu mmoja, sawa?
Mmoja.
Sawa. Haya, Yesu alipokuwa duniani amemtangaza Mungu wangapi?
Amemtangaza Mungu mmoja.
Kwa hiyo kama Yesu kamtangaza Mungu mmoja, Yesu atakuwa nani?
Yeye atakuwa kwamba ni yeye amekuja kwa mfano awape neno, atimilize neno. Kwa hivyo alirudi kwa baba yake ambaye ni Mungu.
Hayo maneno mengi sijataka na kuuliza hivi, kama Yesu amekuja kumtangaza Mungu mmoja wa pekee, Yesu mwenyewe atakuwa yeye ni nani?
Atakuwa ni Mungu wa kweli.
Kwa hiyo Mungu atakuwa wangapi?
Atakuwa Mungu ni mmoja.
Ambaye ni nani?
Ni hiyo Yesu Kristo.
Kwa Yesu Kristo kwako ni nani?
Kwangu mimi ni Mungu.
Mpe maiki msomaji wangu. 17:3 Yohana.
Inasema nikungoje ufungue ama?
Soma huku anafungua.
Inasema na uzima wa milele ndio huu,
Yesu anasema uzima wa milele ndio huu, tumjue yeye Mwenyezi Mungu
wakujue wewe, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na
wa ndio ehe na
Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe mchungaji mchanga mchanga, mpe.
Anaye.
Thank you.
Very good mchungaji.
Maandiko haya ameyasoma, yamethibitisha ushuhuda wa kweli.
Very good.
Hakuna kushindana hapa. Umesikia?
Sawa kabisa. Chukua maiki mali yako, chukua maiki, usimpe huyo, chukua maiki mali yako.
Umesikia?
Anakuuliza, kwa hivyo msikize alafu mjibu.
Chukua maiki hiyo.
Ukimaliza utanipa maiki.
Kwa mujibu wa hilo andiko Yohana 17:3, Yesu anasema tumjue Mungu wa pekee wa kweli, sawa?
Yes.
Na tujue kwamba Yesu ni mtume wa Kwa hiyo Yesu ni mtume wa
Mungu. Wa Mungu.
Kwa hiyo kama Yesu ni mtume wa Mungu, na wewe umesema Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu.
Kwa hiyo mtume anaweza akawa Mungu.
Si ndio ametuma, ametoka kwa babake? Si mtu ambaye amezaliwa na babake hufanana na baba yake?
Anayezaliwa na baba hufanana na baba yake, sawa?
Si ndio?
Kwa maana hiyo mtoto wa nyoka ni Very good.
Ni nyoka.
Na mtoto wa rais ni
Ni rais. Hebu
Kwa hiyo mtoto wa Ruto ni rais.
si ndio?
No.
Hamkuona Uhuru akiwa anaongoza nchi, alikuwa ni wanani?
Rafiki yangu wewe, hebu mpe msomaji endelee na hiyo Yohana 17, endelea mpaka 6.
17:6 inasema
Tumalize hapo tuingie kwenye 9:14. Sijui Yusuf Wambugu utaingia kwenye 9:14 ile umfundishe Wakorinto wa kwanza
aya 3:17 mpaka 3
hii. Nenda hiyo hiyo 17 maliza 4 mpaka 6.
17. Sawa.
Kuna maneno mazito hapo. Yaani mtoto wa Mungu anakuwa Mungu, mtoto wa nyoka anakuwa nyoka, mtoto wa rais anakuwa rais. Sasa ameruka, anakubali Yesu ni mtume, lakini huyo Yesu ni Mungu.
Hatari kubwa sana.
Kila mgogota
Yaani Wakristo mmechanganywa, akili imechanganywa kabisa Wakristo yani.
Inaendelea kisema, inasema mwalimu, mimi nimekutukuza duniani,
Kumbe Yesu kamtukuza Mungu wapi? Duniani. Alafu wewe unasema Yesu ni Mungu. Yaani wewe unamwabudu Yesu wakati Yesu mwenyewe kamwabudu Mungu.
Mwalimu ni
hali nimemaliza kazi ile
Kumbe Yesu kapewa kazi na Mungu.
ulionipa niifanye.
Lakini hawa huwa wanadanganywa na viongozi wa ibada, tena wanaweka na nyimbo. Angalia hii nyimbo ilivyokuwa nyimbo ya uongo. Eti kweli ni ajabu wa kifo chake Bwana Yesu alipoambwa pale mtini, alisema moyoni, namaliza kazi kwa huzuni. Akalia kwa huzuni, Hata mwisho alikufa pale juu msalabani, pale juu msalabani akakata roho kwa huzuni. Kwanza hii nyimbo ni ya uongo, ina maneno ya uongo, maneno ambayo katika Biblia hakuna. Anasema katika ubeti wa pili, pale juu msalabani alisema moyoni, namaliza kazi kwa huzuni.
Unaua tisa.
Hivi nawaulizeni Waislamu na Wakristo, mtu akisema moyoni, wewe utajua? Wewe utajua mimi nimesema moyoni, utajua? Lakini Wakristo huwa wanasema Roho Mtakatifu amenifunulia, nimejua umesema moyoni. Ah, nimesema nini? Alafu anasema Bwana Yesu pale juu msalabani alisema namaliza kazi kwa huzuni. Wakati andiko hilo hajafika msalabani, anasema Baba, ile kazi ulionipa duniani finish, nimemaliza. Hajafika msalabani, kazi kuisha. Lakini kwenye nyimbo anasema msalabani ndio kamaliza kazi. Haya ni maneno ya uongo. Endelea, tupige 9.
Haya.
Maliza hapo. Mpaka 6 nimekwambia kuna maneno muhimu hapo, nataka kumuulize mchungaji mchanga mchanga.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja na wewe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwepo.
Ndio. Maliza. Kuwepo. Endelea.
Jina
Jina la Mungu.
lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Mpe kwanza kidogo. Usifunike hapo.
Halo, ulipata?
Yesu anasema amewadhihirishia watu jina la nani? Jina la Mungu. Jina gani ambalo Yesu ametuambia?
Ulipata?
Si umesikia maandiko vile imesoma?
Nataka wewe niambie jina la Mungu kwa mujibu wa mafundisho ya Yesu, jina gani?
Ulipata? Eh?
Tutakuwa tunatoka nje. Maandiko si imesema hapo?
Mpe huyo, mpe huyo. Maliza andiko.
Halo.
Maliza.
Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Endelea. Maliza.
Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako,
Ndio. Yesu kapewa maneno ya Mungu. Endelea.
kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao,
Ndio. Alipopewa maneno ya Mungu Bwana Yesu akawapatia wale wengine hayo maneno.
nao wakayapokea,
Nao walipoyapokea yale maneno, wakayapokea yale maneno ya Mungu, wakajua ya kuwa
wakajua ya kuwa hakika
na yalitoka kwako.
yalitoka kwako, wakasadiki kwamba
Endelea. Walipopokea yale maneno ya Mungu wakasadiki wale watu ya kwamba wewe Mungu.
wewe ndiye uliyenituma.
Mpe maiki. Wale watu waliopewa maneno ya Mungu na Bwana Yesu walisadiki kwamba Yesu katumwa na nani?
Na Mungu
Kwa hiyo Yesu ni mtume wa nani?
ni wa Mungu.
Sio nani?
Huyo ni Mungu.
Waislamu lakini
Haya, sawa, sawa ni wa Mungu, sawa.
asubiri basi.
Si mbaya. Ni sawa, ni mtume wa Mungu. Na mimi nakusomea kipengee kama vile ulivyonisomea mimi.
Utakisoma, mpe msomaji akusomee.
Msomaji asome. Msomaji naomba unisomee Yohana 8 mstari wa 41 mpaka 48.
Haya.
Ndio.
Inshallah. Hebu Waislamu tunyanyue mkono. Kama Muislamu uko hapa nyanyua mkono.
Yohana 8:40, si ndio?
8:40.
Inasema, lakini sasa
Ashaifungua. Yesu anasema lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi mtu.
unaona mnatafuta kuniua mimi, Yesu ni mtu.
Tayari kubwa sana. Nasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Ndio. Ndio. Nilio. Kumbe Yesu ni mtu amesikia maneno kutoka kwa Mungu. Huyu bwana pasta mchanga mchanga mwenye kula mifupa ya samaki anasema Yesu ni Mungu.
Alafu andiko lake la kuthibitisha uungu wa Yesu ni hili la mtu.
Haya, mpe maki.
Kipengee hakijamalizika.
Yesu ni nani kwa mujibu wa andiko lilotoa?
Mimi nimetoa maandiko hamkusoma.
Hilo ambalo limesoma sahihi, Yesu ni nani?
Nimesema asome 41 mpaka 48.
Kwa hiyo aruke.
Yeye amesoma 40 akamalizia hapo.
Aha, kwa hiyo
Mimi hajamaliza mstari sawa sawa na vile maandiko yanasema.
mpe amalize sawa sawa.
Maliza kutoka 41.
Aya, naanza vizuri sasa.
Anza vizuri mpaka anapotaka yeye.
Naanza vizuri sasa. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi
Ndiyo.
Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu.
Nani?
Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu.
Ehe. Hatukuzaliwa kwa zinaa. Ndiye.
Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu,
Ehe. Angekuwa ndiyo.
mngenipenda mimi, kwa maana anasema tosha.
Basi anasema tosha, mpe maiki. Haya, tufundishe ila maandiko uliotoa pastor.
Sasa nawafundisha nikiwaambia hivi, haya maandiko mko nayo, mnatembea nayo, yameandikwa, yamethibitishwa. Hichi kinachofanya mnashindana juu ya maandiko ni nini? Na Yesu amesema vizuri ya kwamba kama wewe ameleta habari njema kwako na wewe huitaki, baba yako ni Ibilisi, lakini kama unampenda yeye, kama ungesikia maneno ya Yesu, basi umempenda Mungu.
Hatushindani, andiko kwamba yeye ni mtu. Kwa hiyo maneno andiko lililosomwa, Yesu amesema yeye ni nani?
Yesu anasema hivi, hawa wanasema, hawa Wayahudi wanasema ya kwamba wao wamezaliwa, hawakuzaliwa kwa zinaa, kwa sababu wako na baba yao ambao ni Mungu wao. Na Yesu anawaambia kama mungekuwa na baba Mungu wenu, mungeniamini mimi ambaye nawaambia habari za Mungu, maana mimi nimetoka kwa Mungu.
Aya, mpe huyo 58:1 Isaya, alafu mpishe huyo rafiki yangu amesimama, naona kiti kimekuwa sio kimoto kile.
58:1 Isaia 58, mwalimu.
Kwa nini tunafanya hivi sasa? Tumeweka mhadhara hapa nje na maspika tukaweka nje. 58:1 Isaya.
Piga kelele usiache,
Kwanza kuna watu walikuwa wanasema haya ni makelele. Mungu anasema piga kelele usiache.
paza sauti yako kama tarumbeta,
Tena hatujaweka matarumbeta hapa, tumeweka maspika madogo mawili tu. Mungu anasema katika kupiga makelele weka, paza sauti yako kama tarumbeta, weke tarumbeta kabisa.
wahubiri watu wangu kosa lao,
Wahubiri watu wangu, watu wa Mungu tuwahubirie makosa yao. Kama yule bwana amekuja anasema Yesu ni Mungu, ni kosa hilo. Yesu mwenyewe kajiita yeye ni mtu, ametumwa na Mungu.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Na nyumba ya Yakobo. Kwa hiyo kuweka maspika na kuwahubiria watu madhambi yao, tunaambiwa tupige makelele tusiache. Lakini kuna kelele ambazo Mungu hazipendi, Mungu hazitaki. Mkiziona zimekuja hapa, watakana watimuliwe. Amos 5:22, 23, hizo ni kelele Mungu hazitaki. Amos haraka haraka, afu mpe mic huyo. Kuna kelele ambazo Mungu hazitaki wala kuzisikia, lakini kuna kelele ambazo Mungu, pigeni makelele tena mpaze sauti kama tarumbeta, wahubirie watu wangu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Lakini 5:21.
Amos 5:21, Amos inasema 21 inasema mimi
Hebu soma 23 kwa sababu ya muda.
23 inasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Jamani, hapo tumeimba nyimbo hapo. Hapa tangu tuanze saa 10 kuna nyimbo imepigwa hapo. Endelea.
kwa maana sitaki kusikiliza sauti za vinanda vyenu.
Kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu. Jamani, kuna kinanda kimepigwa hapa, kinanda. Kuna nyimbo imeimbwa hapa na vinanda. Kwa hiyo kipata watu wameweka mkutano, wana vinanda na wanaimba, Mungu anasema hao siwataki, waondoeni, waondoeni. Hapa sisi hatuna vinanda wala tujaimba nyimbo hapa.
Hakuna cha ruka ruka ruka.
Tembea tembea baba, tembea tukuone.
Haleluya.
Hakuna hiyo.
Hatari kubwa sana.
Kuna mateke mateke ya ajabu. Miniskirt imefika hapa. Anarusha mateke na utaona yuko juu ya jukwaa kavaa miniskirt imefika juu na pasta yuko chini.
Na yuko juu ya jukwaa na pasta yuko chini hapo.
Binti mrembo kavaa miniskirt, tumpambie bwana pambio moja. Kavaa miniskirt imefika hapa, yuko juu ya jukwaa, pasta yuko chini. Pasta ana hey, haleluya, kuna mateke mateke ya ajabu, kuna mateke mateke ya ajabu, kuna
Hatari kubwa sana.
Inshallah.
Paulo anasema ni kweli.
Wajua Paulo ni mtu wa zamani, tuko naye mihadhara ya zamani tangu tuko pale Palipojengwa ile flyover pale, tunahubiri pale zamani, alikuwa anakuja na rasta zimefika huku. Sasa hii rasta zimenyolewa.
Kwa hivyo ni kafiri lililokomaa.
Huyo atasilimu inshallah. Huyu mimi naamini atasilimu huyu. Na asiposilimu huyu, wewe ujumbe uliokufikia ukifa rafiki yangu utajuta kuzaliwa. Soma hii. Mpe mic huyu. Haya, karibu ndugu yangu katika Adam.
Asante, asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Benjamin.
Mr. Benjamin.
Niambie.
Ubarikiwe sana.
Yes.
Dini yako?
Mimi ni Mkristo kabisa.
Wewe ni Mkristo. Umekuja kusilimu kuingia katika Uislamu au umekuja kuuliza maswali?
Mimi nilikuwa ninapita na nikawasikia hapa, nikaona ni vyema niingie, maana mimi ni mtu anayependa mafundisho na nimeingia,
Karibu sana. Sana, karibu sana. Jisikie uko nyumbani, jisikie uko huru, hakuna shida.
isipokuwa sikai sana, niko karibu kwenda.
Hiyo kidogo. Haya. Swali lako amekuja kusilimu?
Ni wewe umeniita, sasa nisalimie mimi sasa.
Sawa sawa kabisa. Anasema ni mimi ndio nimemuita, na kweli nimemuita. Sasa nakuuliza Mr. Benjamin.
Naam.
Haya mahubiri wewe unayonaje? Mazuri mabaya?
Haya mahubiri inakubalika na vitabu vyote.
Ndio.
Kitabu cha Biblia kinakubali mahubiri kama haya.
Ndio.
Mahubiri ya mjadala inakubalika na kitabu cha Biblia na kitabu cha Qur'an kabisa.
Ndio. Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Wakristo haleluya. Je, ukimpata mtu mwingine akasema yale mahubiri si mazuri, utamuelewaje? Maanake hata sisi pia tunapokea maoni. Maoni tunapokea, maswali tunapokea. Ikiwa na maoni pia unaruhusiwa kuja kutoa maoni kwamba jamani, mimi kwa maoni yangu haya mahubiri si mazuri, ondoeni. Hayo ni maoni yako. Yule bwana ashaongea kwamba kwenye Biblia yapo, kwenye Qur'ani yapo mahubiri haya. Je, Mr. Benjamin, ukimpata mtu mwingine anasema yale mahubiri si mazuri, utamuelewaje? Ama ni yeye mwenyewe ndo ameelewa hivyo?
Hiyo ukipata mtu anayesema mahubiri ya mjadala haitakiwi, huyo kidogo ana shida ya elimu.
Waislamu takbiri.
Ana shida ya elimu kidogo.
Haya, naona sio mimi Mkristo yule ndio anaongea. Je, mkasema oh ni Muislamu mwenzetu, Mkristo. Kwa hiyo Mkristo amekubali mahubiri haya ni mahubiri ambayo yanakubalika ndani ya vitabu vyote. Sasa unaonaje wewe uwe Muislamu leo?
Kwa upande wa kwangu, mimi siwezi nikawa Muislamu kwa sababu ya mambo kadha wa kadha.
Kwa nini? Nataka moja kwa sababu muda wako ni mchache. Jambo gani linakufanya usiwe Muislamu?
Mimi, jambo la kwanza, mimi ni Mkristo ninayemwamini Yesu na ninayeamini Mungu mmoja.
Ndio. Ndio.
Na kulingana na ile elimu ambayo nimeweza kulipitia, elimu ya Qur'ani, elimu ya hadithi za Mtume Muhammad na elimu ya Biblia, kuna baadhi ya vipengele ambazo nimezipata pale ndani ya Qur'ani ambazo zinanifanya siwezi nikawa Muislamu.
Kipengele gani kimoja?
Maana kitu cha kwanza, Waislamu hawawezi wakakubali kana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ila ukiingia katika Qur'ani yao inathibitisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Andiko gani kwenye Qur'ani ambalo lathibitisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Nipe Qur'ani ya tafsiri ya Falsi, Abdallah Falsi 19:19.
Aya, msome.
Pale
Qur'ani inathibitisha Isa ni mwana wa Mungu. Aya,
19:19 Al-Karimu Suratul Maryam inasema 19:19 inasema, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
wacha tusikie. Inasema ehe. Imesomwa ndio hiyo.
hapo ni malaika Jibril alipewa ujumbe na Mungu mwenyewe apelekee Mariamu, na Mungu akamwambia malaika ya kwamba nenda peleke habari kwa Mariamu ya kwamba nitampatia mtoto mtakatifu. Ni maneno ya Mungu mwenyewe ambaye amempatia malaika wake.
Akenda kwa Mariam.
Swali, Amempatia malaika, imetoka kinywani cha Mungu, katika kinywa cha Mungu. Mungu akampatia malaika hayo maneno ambayo kwa Mungu akutokangi uongo, kunatokanga kweli.
Ndio.
Na Mungu mwenyewe akasema haya maneno utaenda kumwambia Mariamu ya kwamba atapata mtoto mtakatifu. Huyo ni Mungu mwenyewe alisema kwa kinywa chake kupitia yeye mwenyewe, na hayo maneno akampatia malaika Jibril, na hayo malaika Jibril ayalete kwa Mariam.
Sasa mimi nimekuuliza kwa maneno yako kwamba Qur'ani inakubali kwamba Isa ama Yesu ni mwana wa Mungu. Bado sijaona hilo andiko ambalo limesema hivyo.
Hiyo Mungu mwenyewe hapo ndiye ambaye amesema ya kwamba kwake kunatoka mtoto, yaani yeye ana uwezo wa kupeana mtoto. Kwa hivyo kwa Mungu kuna watoto.
Hayo ni maneno yako. Hayo ni maneno yako, haijaandikwa hivyo. Hayo ni fikira zako na maneno yako ama na mafundisho ya kanisa. Lakini kwenye Qur'ani, Sheikh Ustaz Yusuf Wambugu, njoo na wewe.
Haya, fundisha hapo. Sasa wewe tukiendelea na wewe kiasi
Aya, kuna huyu, hawa ni wageni bwana.
ama sawa sawa.
Hawa ni wageni, acha tuwapatie wageni. Ametoa 19:19, malaika kutoka kwa Mungu ameenda kwa Mariam kumpa ujumbe atapata mtoto. Anasema huyu ni mtoto wa Mungu. Sababu ujumbe huo umetoka kwa Mungu, yaani Mungu anapeana watoto. Sababu mtoto yule katoka wapi? Kwa Mungu, kwa imani yake kwamba hilo neno ni mwana anapewa Mariam, kwa hiyo ni Isa ni mwana wa Mungu.
Unajua mambo mengine ni vichekesho. Hebu niulize huyu brother. Halo, habari gani?
Mzuri kabisa.
Malaika alikuja na mtoto amebeba akampatia Mariamu papa, ama alileta ujumbe?
Alileta ujumbe.
Kwa hivyo malaika ameleta ujumbe kwamba Mariamu atazaa mtoto.
Hebu rudia andiko ndugu yangu.
Mimi nadhani angekuwa ni wa Mungu ingekuwa amekuja naye na kikapu, akamwambia malaika angekuja na mtoto na kikapu ama na chondo, akamwambia Mariamu, shika mtoto huyu, nimetoa kwa Mungu ndiye ameniletea, ni mtoto ya Mungu ameniletea, amenipatia nikuletee, chukua amana. Kumbe si mtoto, kaleta ujumbe. Soma andiko.
Anasema malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndio. Ndio. Mpe. Na huyo mtoto atakuwa.
Ngoja. Malaika amesema hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Kwa hivyo Yesu ni mwana.
Mtakatifu kwa mujibu wa Qur'ani.
Kuwa mwana mtakatifu kuna shida yoyote?
Haya, tulia hapo hapo. Mimi nitakuuliza swali moja. Hayo maneno ambayo malaika amemwambia Mariamu ya kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu wake na ametumwa ili ampe mwana mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Mungu alisema, alikuwa amesema ya kwamba yeye atapeana mwana ama alikuwa amesema yeye anapeana kitu kingine, si mwana?
Si wewe mwenyewe umesikia.
Kutokana na hiyo andiko.
Kawaida mwachie maiki tu. Wewe unachukua maiki na bado hapo hata kuhitaji haya. Brother, watoto kawaida ni zawadi kutoka kwa nani?
Niambie. Kwa Mungu.
Kwa hivyo anayepeana watoto huwa nani?
Ni Mungu.
Kwa hivyo watoto wote hupeanwa na nani?
Na Mungu
Yesu akapeanwa, lakini ni mtoto
ni mtoto mtakatifu, mwana mtakatifu anayetoka kwa Mungu.
kama mimi sasa. Sasa mimi na Yesu tuko sawa, maana pia mimi ni mwana mtakatifu. Mpe huyo maiki.
Ngoja, nataka tuende taratibu ndugu yangu. Ikifika wakati wa elimu doctrine lazima tuipeleke vile inatakiwa.
Ndio mimi nakupeleka hivyo.
Tafadhali. Tafadhali. Sasa nataka unipe andiko inasema wewe ni mtoto mtakatifu.
Mpe huyo, kwani nachelewa?
Na unipe andiko ingine.
Mpe huyo maiki.
Ngoja, ngoja. Nataka tuende taratibu bana. Na unipe aya ingine inasema wewe na Yesu mnafanana.
Mpe huyo maiki. Huyu ni wa wapi? Wewe unarusha mawe police station.
Hatari kubwa sana.
Ukijuaga kuna tear gas. Anataka andiko mimi ni mtoto mtakatifu. Hiyo 2:23 Luka.
2:23 kitabu ni cha Luka.
Hajanijua mimi. Tukipatana ukiniona barabarani unanisalimia mtakatifu ujambo. Teremka chini.
2:23 Luka.
Ndio.
Inasema 25 inasema kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana.
Ehe. Kama ilivyoandikwa katika sheria, imeandikwa na ikakauka. Hii haifutiki.
Tena hiyo ni sheria hiyo.
Na unajua haitaondoka nukta moja wala yodi moja ya Taurati mpaka yote yatimie.
Haiwezi ondoka hiyo.
Imeandikwa.
Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume.
Ndio. Ukiniangalia hivi msomaji Shabani, nakaa nani mimi?
Mimi naona kidume cha Allah.
Oh, kumbe mimi sio mtoto wa kike, mimi mtoto wa kiume. Teremka chini.
Aliyekifungua mimba ya mamaye
Kwa taarifa mimi ni first born, kifungua mimba.
naitwe naitwe naitwe
Nifanye nini? Nifanye nini? Huyu aniite nani?
mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Ati wa ati takbir.
Allahu akbar,
Kwa hivyo akiniona aniite nani?
mtakatifu. Na Yesu naye mtakatifu.
Alafu ameomba ati kama tunafanana na Yesu. Mpe maiki. Si umeomba hiyo?
Ngoja, ngoja, ngoja. Hapo umetumia kitabu gani?
Biblia.
Umekubali Biblia ni kitabu ya Mungu ama kitabu Biblia si kitabu cha Mungu?
Mpe hiyo maiki nijibu. Hiyo ameuliza swali lingine. Sijajibu la pili, anauliza la tatu. Ananiuliza, wewe mnafanana na Yesu kwa imani yake. Sasa sikiliza, wakati mwingine tunafanyaga utaia. Sikiliza hii 1:26 kitabu cha Mwanzo. Huyu wa wapi hajanijua huyu? Ameniona hapa.
1:26 Mwanzo.
Ndio.
Inasema
Anauliza kama mimi nafanana na Yesu. Sasa sikiliza hiyo.
1:26.
Si wao wanacheza na maandiko kanisani. Hao wachungaji, wewe umemsikia yule vile kwanza anaongea kama typewriter na kubadilisha maandiko. Unasikia ati Musa alipokuwa katika mlima wa Sinai aliambiwa avue viatu vyake. Unajua hizo viatu ni vya wapi? Vya rohoni. Sasa unashangaa. Sasa viatu asitoroke huyo.
Anataka kuondoka mwalimu. Anataka kutoroka.
Wewe, nani alisema rohoni kuna viatu? Na roho ikivaa viatu itavaa namba ngapi? Wewe roho yako imevaa viatu namba ngapi mpaka saa hii? Nyinyi Wakristo mna vituko. Teremka chini.
Inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Ndio. Mungu akasema mpe. Tumeumbwa kwa mfano wa nani?
Haya. Haya. Haya.
Tumeumbwa kwa mfano wa nani?
Nataka tuelewane mwanzo kitu kimoja.
Kwanza kabla tuelewane. Tumeumbwa kwa mfano wa nani?
Maandiko yamesema mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu.
Aha, na Yesu.
Mungu akasema tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na sura yetu.
Na Yesu ni mfano wa nani? Na Yesu ni mfano wa nani?
Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Na sisi wanadamu ni mfano wa nani?
Na sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Kwa hivyo mimi ikiwa Yesu ni mfano wa Mungu na mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, ina maana mimi na Yesu tunafanya nini?
Hapo hapo, hapo hapo.
Sio hapo wewe hapo hapo nini?
Sawa.
Kama Yesu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, ina maana mimi na Yesu tunafanya nini? Yaani
Utafanana na Yesu pindi utakapoamini mafundisho ya Yesu kama vile anavyofundisha.
na wewe unayaamini, wewe unayaamini.
Lakini ngoja, nataka twende polepole bana. Twende polepole taratibu.
Hapa ndio. Ndio.
Taratibu. Mimi nakujua kitambo, hata kwa mitandao nakujua. Si ati nimekuonea hapa, nakujua.
Utanijua bado. Mimi najua mnaniona sana.
Hata yule brother namjua. Na nakumbuka kuna siku tulipatana kanisani kule Central Church. Yule brother yule kama si mimi nayeona vibaya yule brother.
Takbir.
Kwa hivyo nawajua na ninawafahamu. Kile hapo kinatakiwa ni elimu na maandiko yatumike kwa njia iliyo ya halali. Kitu cha kwanza kabla hatujaulizana swali, maana nimekuuliza swali, nilikuwa ninafikiri utaingia ndani ya kitabu cha Qur'an na hadithi za Mtume unjibu maswali ninayokuuliza.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa maswali ambayo nimekuwa nimekuuliza umeingia katika kitabu cha Biblia, ambapo tukisonga mbele utaanza kuruka useme Biblia sio kitabu cha Mungu na Biblia sio maneno ya Mungu.
Subiri brother. Wewe na wewe.
Je, ngoja, je, kulingana na wewe umekubali ya kwamba Ni ya kweli kama vile unavyoyatumia?
Mpe huyo maiki, mpe huyo maiki. 5:47. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Mwalimu wetu wa madarasa aweze naam, ndiye anamsilimisha hapa.
Bismillah. Mzee wetu,
Naam.
kwanza unaweza ukatuambia jina ambayo umekuwa nayo kwanza, ulikuwa unaitwa nani?
Jina lilikuwa linaitwa Musyoka Mwendo.
Musyoka Mwendo. Umependa kuwa Muislamu, labda kuna sababu ambayo imefanya upende kuwa Muislamu?
Kabisa. Kwa sababu iko sababu.
Sababu ipi?
Sababu nilikuwa naenda kwa makanisa huko, kanisa langu nilikuwa naenda AIC.
Okay.
Sasa nimepata yale mafundisho na kuwasikiza hapa karibu wiki moja, kapata mimi naenda kule kule.
Naam. Okay. Allahu Akbar.
Na naelekea kufa, maana mimi ni mzee.
Allah. Naam. Kabisa unaonekana mzee.
Sasa nikaona heri nikubali Uislamu.
Okay. Wallahi tunafurahi. Sasa hivi kuna maneno ambayo nitakutamkisha.
Kesho ni Ijumaa, nataka kwenda kuswali.
Tuwe pamoja msikitini. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sasa kuna maneno mimi nitatamka kisha na wewe utakuwa unarudia baada yangu.
Naam. Ndio.
Sema bismillahi
Bismillah
rahmani
Rahmani Rahim.
rahimi ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha
illa Allah
illa Allah
wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ninakiri kwa moyo
Ninakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki
na kutamka kwa ulimi ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Mungu mmoja, hana mshirika.
isipokuwa Mungu mmoja, hana mshirika.
Na ninakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakiri kwa moyo kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ninakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Isa Yesu ni mtume wa Mungu, sio mwana wa Mungu wala sio Mungu.
Nakiri kwa moyo kutamka kwa ulimi Isa Yesu ni mtume wa Mungu, sio mwana wa Mungu wala sio Mungu.
Takbir, takbir, takbir! Alhamdulillah. Kwa hiyo sasa hivi mzee Musyoka, sisi tunaomba tukuchagulie jina.
Naam. Naam. Naam.
Je, kuna jina ambalo wewe unapenda?
Iko.
Ni jina ipi ambayo wewe unapenda wote?
Hussein.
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 Mashallah, mashallah.
Naam.
Kwa Waislamu, salamu alaikum. Kuanzia leo mzee wetu anaitwa Mzee Hussein, na sasa hivi ni Muislamu mwenzetu, na kanzu inatafutwa sasa.
Naam. Naam. Naam.
Kanzu inakuja sasa hivi uvae uweze kupendeza.
Naam.
Sasa hivi wewe ni Muislamu mwenzetu, na usisahau kwamba sisi tumekuwa na wewe kama binadamu, tumekupenda, hatuja kutenga, na sasa hivi umekuwa mwenzetu na ni Muislamu, tutazidi kukupenda zaidi.
Naam. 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 Sawa.
Naam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Masha Allah, Masha Allah. Masha Allah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, miongoni mwa matangazo ambayo tutawaambia ni kwamba kutoka juzi tunaeleza kwamba tulikuwa na utaratibu wa kujenga madrasa ya wageni katika Uislamu kama hawa, na utaratibu huo umefanyika Mtopanga Posta, opposite yake Kumnamewa Rehab hapo nyuma. Kwa hiyo tunawaalika kwamba Jumapili kuanzia saa 3 mpaka kabla ya dhuhuri tutakuwa na ufunguzi rasmi ya kituo hicho. Kwa hivyo Waislamu wote mnaalikwa asubuhi kuanzia saa 3 mpaka saa 6, 6:30 tunamaliza hafla kama hiyo. Kwa hivyo karibuni sana, na pia kama kuna watu wenu ambao wako pande za Kisauni na ambao labda walisilimu mnawajua, mtawaleta pale, watapewa taratibu za kuisoma dini yao. Takbir! Angalia mzee alivyopendeza, Allahu Akbar.
Lakini miongoni ni maneno ambayo ameyatamka yenye athari kubwa, na maneno haya najaribu kuyakariri. Mzee anasema sababu ya yeye kusilimu ni kwamba alikuwa anaenda kanisa kila siku, lakini ndani ya hii wiki moja kila akipita hapa akajikuta kwamba anaenda kufanya kazi ya bure, kama vile ambavyo wenyewe Waswahili wanakuambia hiyo ni kazi ya kanisa, ina maana haina malipo kwa Mungu. Sasa yeye anasema naona napoteza muda wangu bure na niko karibu, niko mwisho mwisho wa maisha yangu, nishakuwa mtu mzima tena. Haya maneno naomba myazingatie sana vijana, wazee ambao mko hapa. Ukitambua umri wako unasonga kila siku, kaa ukijua kwamba utaenda kuulizwa mbele ya Mungu kuhusiana na umri wako unaumaliza vipi. Kama unaumaliza na mogoka, kama unaumaliza na pombe, kama unamaliza na kukaba watu, kama unaumaliza na uwizi, ujue utaulizwa mbele ya Mungu na una maswali ya kujibu. Kwa hivyo kabla bado haijafikia wakati kuulizwa maswali kama hayo, rudi kwa Mungu mapema. Uwe Muislamu, kama unafanya uovu huo wacha. Kama ni Mkristo unafanya uovu huo wacha, urudi kwa Mungu mapema, kwa sababu afya ambayo umepewa ni neema kubwa kutoka kwa Mungu. Unafaa iwe nguvu alizokupa Mungu unamtumikia yeye peke yake. Nimeomba tu nizungumze neno kama hili kidogo. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia maneno na kufuata. Allahumma arna al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arna al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الجوع وقنا عذاب الفقر وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم يا عزيز يا غفار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Kesho muhadhara unaendelea kama kawaida mapema, ukiwahi fika masomo yatakuwa yanaendelea kusomeshwa hapa, nafasi la maswali ziko wazi kama kawaida. Shukran wa jazakumullahu khair.